Ukinipenda safi, ukiniomba hela mbaya hiyo.
Jamani, yani unajua, hebu guys kwanza kabla ya yote, mkiwa mna comment kitu, hebu angalia mnamcommentia mtu gani jamani. Nisipoteze muda tukaangalia hizi comment za huyu jamaa aliyokomentiwa kwenye hii video. Mtu wa kwanza akasema kwamba akili yako imeamua kufungua branch. Aya, sasa huyo mtu wa pili akasema hii kichwa iko na first floor. Aya, mtu mwingine akasema kwamba at least akili ikichoka inapanda upstairs. Aya, sasa huyu jamaa ndo akawaza yani akasema kwamba kwa huyu mzee umeamua kufungua. Aya, mtu mwingine akasema kwamba sasa huyu ndo alichekesha eti at least akili imerest kwa balcony. Huyu mwingine akasema kwamba huyu sasa sijui alitumia teknolojia gani, akasema bro I think out of the box. Jamani guys. Huyu akasema sasa, huyu akamwambia kwamba ushai kuona kichwa kina ghorofa moja? Eh? Kichwa cha ghorofa moja ndio. Huyu mwingine akasema kwamba jamaa binafsi sana, kwa ameamua kuwa na kichwa kingine kwa juu. Huyu mwingine akasema kwamba hii sasa hii ndio story ya mawazo jamani. Huyu akasema kwamba hii ni headquarter. Huyu sasa akaja kunichekesha akasema kwa nini umeficha kitenesi kwenye utosi afu kitenesi cha mtoto? Yaani mwamba akaficha kitenesi. Sasa huyu akamwambia bwana, hiki ndo waga kinaitwa kichwa cha habari. Alafu unakuta mtu anamwambia husika na kichwa cha habari hapo juu. Alafu barua ya kikazi. We huyu sasa huyu akaamua kusema kwamba mwamba kafungua dishi la Azam Media. Huyu mwingine akamwambia kwamba hii kwetu tunaita kichwa ngumu, yani kitu ambaye asikia anaitwa kichwa ngumu ndio hii. Sasa huyu akawa anauliza hivi ni nani aliyempiga konzi huyu jamaa? Huyu sasa anampongeza, yani huyu anampongeza akamwambia bro, umekuwa sasa na vichwa vitatu. Guys, tukiwa tuna comment sometimes tunaangalia watu hawajajiumba bwana. Ah, mission disappoint. Ah.